Bwana, kama umetembelea vizuri kwenye mitandao ya kijamii leo Agosti 9 mwaka 2020, story kubwa ambayo ina trend leo ni story ya Harmonize na mkasa wake ambao aliusimulia kwenye show yake ya Dodoma, kitu ambacho kilitokea kati yake na mpenzi wake wa zamani Jacqueline WOLPER. Bwana Harmonize akiwa jukwani jana aliweza kusema ukweli ni kitu gani ambacho kilipelekea yeye na WOLPER kuachana, na kikubwa zaidi nikukumbushe tu labda kidogo unaweza kusikiliza hapa Harmonize ambacho alikizungumza.
Nikamwita dada yangu Lamata, akampigia simu akamwambia kuna jamaa katoka Nigeria atakupa dili la movie, so njoo Selena. Midada akajiandaa akaja Selena, wakati anajua kabisa mimi niko Marekani. Alipofika Selena akanikuta niko pale, surprise, nikamwimbia birthday, kiukweli akafurahi sana. Wakati tupo katika kusubiria saa 6 kamili ifike, nile nikamkabidhi gari maskini yule bisho wa China anapiga simu. Napiga simu, amemsave my love. Iliniumiza sana. Iliniumiza sana, ikabidi nichukue simu. Kwa mara ya kwanza sijawahi kushika simu ya mwanamke. Kwa mara ya kwanza nilishika siku hiyo. Niliposhika ile simu kwa hasira, nikaangalia, nikakimbia, nikakuta chumba kingine tu kwenye korido kipo wazi, nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia, nikapekua zile message, nikutana na message nyingi sana. Yaani yule mwana wa China alikuwa na complain hata tukiposti picha mimi na yeye anasema nimekuona jana umeposti picha na kitoto chako. Kiukweli kuitwa kitoto mtu ambaye anajituma anajikunja kidogo nacho nampa riziki iliniumiza sana. Nikakuta message za yule mwana wa Burundi, naye ana complain kwamba baby nimekumiss sana and we had a good time. Tangu uondoke nimekuwa mpweke. Ishara zote za mapenzi. Msinielewe vibaya, sio vizuri kusema wanawake, lakini inaniumiza. Nimeamua kukaa kimya, lakini the more wanavyozidi kufanya interviews kila siku inaniuma. Hiyo yote nilisamehe, haikutufanya tuachane. Kilichotufanya tuachane na imani hata mwenyewe akijui, hajui kama mimi najua. Ilikuwa ni mwezi wa kwanza, tulikuwa na party nyumbani kwa kakaangu, bosi wangu wa zamani DIAMOND PLATNUMZ. Tukawa tuna party bila haya, bila aibu, bila haya, bila aibu, bila dhuluma. Akawa anamtaka Diamond kimapenzi. Speaking from my heart, sijawahi kusema popote pale, leo ndo nasema ili ajue, na mwenyewe ajui kama mimi najua. Akawa anamwambia Diamond kwamba nitakuzalia mtoto wa kiume. Kipindi hicho Diamond ana mtoto mmoja tu ambaye ni Latifa, ambaye birthday yake ilikuwa ni jana, maskini ya Mungu. Akamwambia nitakuzalia mtoto wa kiume. Akanambia mimi hadhi yangu sio ya kutembea na Harmonize. Nipo na Harmonize niweze kupata ukaribu tu na wewe. I love you so much. Nilipotoka Diamond akanipigia simu akaniambia, bro, mdogo wangu njoo nyumbani ukiamka tu asubuhi. Hata Diamond mwenyewe alishindwa kuniambia live hivi. Ikabidi anywe pombe ndo aweze kuniambia kwamba mwanamke wako ananitaka kimapenzi. Sijawahi kumwambia na nilipanga nisimwambie, lakini siku hadi siku anasema vingi. Unajua unavyosema, unavyomuita mwanamke wangu mimi ni sponsor ambaye nampenda, kikweli kibinadamu inaumiza. Ukimuita Sara sponsor, mtu mwenye mapenzi na mimi nampenda, kikweli kama binadamu inaniumiza. Sijazoea kusema na ndio maana sijawahi kufanya interview popote kuzungumzia kuhusu hayo mahusiano. Lakini trust me, speaking from my heart, inaniumiza kumuita mpenzi wangu sponsor ambaye punde si punde tunatarajia kuwa na mtoto kwa sababu Sara ni mjamzito sasa hivi.
So baada ya Harmonize kutoa kauli hiyo, watu mbalimbali wameweza kuraise na kutoa maoni yao. Wapo ambao wamemsupport Harmonize, lakini pia wapo ambao wamemponda Harmonize kwa kitendo hicho cha kuweka wazi kitu ambacho kilitokea kati yake na ex-girlfriend wake anayefahamika kwa jina la Jacqueline WOLPER. Sasa moja kati ya watu ambao wameonekana kumsupport Harmonize kwa kile ambacho amekizungumza ni mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho, si mwingine bali ni Diva the Boss kutoka Clouds FM. Yeye kwa upande wake ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameandika ujumbe huu hapa: Mzee Harmonize, so proud of you and Sarah, can't wait to be an uncle.
Pole na misukosuko ya mapenzi ya zamani. I felt that damn stunning hard. That was a very sad love story to tell on public. Sema life lazima iendelee, au sio? We live, we learn. So proud of you and thank you for sharing your truth. Ukweli siku zote humweka mtu huru. I was raised to be honest, speak the truth and mostly speak my mind and stay fearless, so I got you. Nimekuelewa sana, but that was a road to destiny to meet a love of your life, so no regret. All the best in that tour. Here to support you daily. Afu mi kama mwanao, yani nimemind na unavyojua mi sipitwagi. Sema tunajipoza na mtoto wetu akija inshallah. Huu ndio ujumbe ambao ameandika mtangazaji wa kipindi cha Ala za Roho Diva the Boss, ambaye ni mtu wa karibu sana wa Harmonize since atoke WCB. So Diva kwanza amempongeza Harmonize kwa kusema kwamba anatarajia kupata mtoto na Sara mke wake, na lakini pia ameweza kuzungumzia swala zima la story ambayo Harmonize ameweza kuitoa na kusema kwamba ni bora Harmonize ameweza kuwa wazi, kuwa mkweli, kwa sababu siku zote ukweli ndio kitu kizuri. Siku zote bana, unapoongea ukweli bana unakuwa free, una free your mind. So Diva ni moja kati ya watu ambao wamemuunga mkono sana Harmonize kwa kile ambacho amekizungumza, na amesema kwamba kama unavyojua kitu cha Harmonize ni cha kwake yeye, hivyo analivalia njuga, lakini kwa sababu kuna ujio wa mtoto, basi angalau anko ataweza kupoza maumivu ya namna ambavyo labda ange react kwenye mitandao ya kijamii. You can drop your comment pia. Wewe unaona Harmonize kuweka wazi kuhusiana na issue yake na Sara na WOLPER iko sawa au design kama vile Harmonize amepuyanga, hakupaswa kuzungumza hivyo akiwa live kabisa kwenye show yake mkoani Dodoma. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Uzidi kupata mastori mbalimbali ya burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalalasan.
Nimalize niseme samani kama kuna mtu nimemkwaza, lakini hizi ni hisia zangu, na kama mtoto wa kiume nimejisikia vibaya. Mujini kipenzi, sira ni shilingi baby, wazuri ni wengi ila uongo mwingi baby, wakishavyona vya ndani ndo maana ukichelewa dukani mieka moyo kana nidundaga, nawaza asije mangi jirani akakuonga kilo ya unga. Oh, oh. Mbaya zaidi sina kazi nakosa sentano kipande, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche gambe.